Kullukum atihi yaumal qiyamati farda, nyote nyie mtamjia Mwenyezi Mungu mkiwa kila mmoja akiwa peke yake. Sasa leo dunia yetu ilipofika, kama hatukushikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu sawasawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad, inaweza kuwa tabu. Angalia jambo la mshtuko, kama leo hii inaweza kufikia kiongozi wa nchi anakataza jumuiya na jamii ya Kiislamu katika sala wasiombe dua kuwaombea wanaopata madhila, wanaouawa bila hatia kama ilivyo Palestina. Ili ni jambo la kustua na ni jambo la kushangaza sana. Lakini maneno haya yanatoka wapi wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombeane? Na siku zote mwanadamu anapopatwa na jambo lililo nje ya uwezo wake, mahali pa kukimbilia ni pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali pa kukimbilia ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia, kama kiongozi wa dini leo anaweza kusimama hadharani akatangaza hadharani bila ya kificho, bila ya aibu, bila ya wasiwasi kwamba ndoa za jinsia moja basi zibarikiwe na ziheshimiwe, watu hawa wazingatiwe, wabarikiwe katika ndoa zao. Hilo jambo linaweza kuwa ni jambo sawa sawa kweli? Hilo ni jambo zito sana kwa mafundisho ya Uislamu. Hadha min ashrati saa, hii ni katika dalili za Kiyama. Na angalia viongozi hao hao wa dini, kiongozi mkubwa anasema ndoa za jinsia moja zibarikiwe na ziruhusiwe. Wafuasi wake wa chini wanasema hilo halikubaliki, halimo katika rejea za vitabu vyetu. Kwa nini liwe jambo la namna hiyo? Hatuwezi kuruhusu jambo la namna hiyo likatokea. Sasa hili ni jambo linaonyesha dunia yetu imefika mahali pabaya. Kama kiongozi wa dini anaweza kutoa tamko zito la namna hii bila ya wasiwasi, lakini pia ni kuonyesha hakuzingatia rejea ya kitabu kinachomuongoza. Ndiyo maana wamepatikana wenziwe katika dhehebu hilo hilo wakashindwa kukubaliana na jambo hilo, wakasema hapana, Papa, hapo umekosea, hatuwezi kubariki ndoa za jinsia moja. Hii katika Uislamu ni laana kubwa, watu wanatakiwa kuikemea. Lakini tunachosema dunia yetu hapa ndipo ilipofikia. Kama leo nyumba ya ibada inaweza kutangaza uovu na kuubariki, ulitegemea wende wapi ukasikie jambo jema kama umeshindwa kulisikia katika nyumba ya ibada? Na kuhusieni Waislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kila unachokisikia katika mtandao kinaweza kuwa cha maana, cha kweli, chenye manufaa na wewe. Shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad ili liwe ni jambo jema kwako hapo duniani litakalokuhakikishia kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.